Jua hilo bro, maana alinielezea tayari.
Kwani hukumpenda toka moyoni mwako?
Kwa nini unasema hivyo Sudi?
Sababu wewe umemwacha kaondoka na wampenda.
Siwezi lazimisha mtu kubaki na mimi maana sijamuoa.
Sawa, na sawa panga kufanya nini?
Nimeamua kurudi kwetu nikahangaike huko.
Kwa hiyo usingempata Subira ungerudi kwenu?
Ndiyo, na sasa acha nikajipange kwa sababu ya safari ya kesho.
Nilidhani anitania, kumbe sio mizaha.
Huwezi elewa Sudi, na uwe na wakati mwema.
Modi, mbona nipita ama umenisahau?
Ndio na haraka, kuna mtu nilikuwa namfuata.
Sawa, na sasa nakuona uko poa, kwani pumbu ilitoka?
Kweli kuna pumbu ama uliambiwa na Nilan?
Ndiyo, kwani ilikuwa umemkosea nini mpaka kupa pumbu?
Ni mambo ya kifamilia tu, kwa hiyo usijali.
Mbona niongopea na kaka yako alinieleza ukweli?
Sasa kama wajua, mbona uliza tena? Dharau sio?
Nilitaka kuhakikisha kama ni ukweli.
Cheki bro, wajipotezea muda sawa.
Sana kama nitakuwa nimekatiza mawazo yako, lakini kuna jambo nataka kukueleza.
Hata sina mawazo, nilikuwa nimekuja tu hapa kukaa kupunga upepo mchana.
Kadhaa nilikuwa nasikia watu wakikutaja, oh Branka, lakini sikujua kama Branka ni wewe.
Ndio mimi najulikana kwa kazi yangu ninayoifanya.
Sawa kabisa, lakini kuna jambo nataka kujua kutoka kwako kama hutojali.
Elezo, usijibane, fursa unao kijana.
Kweli wanavyodai kuwa wewe ni mtabibu?
Ndio, na mbona wauliza hivyo?
Nilipokuona mazishini nikaelezewa kuwa wewe ndo Branka, sikuamini unaweza kuwa mtabibu na wewe umri wako.
Usishangae, hiyo kazi nilianza kabla hata wewe hujawahi kuwa muhuni.
Ni kitambo, na kwani wewe huna kilinge chako?
Wanacho nikamwachia rafiki yangu.
Basi sawa, yangu yalikuwa hayo tu.
Wakaribishwa wakati wote na maswali.
Dada, sasa sitaki ugomvi na mtu.
Ukimaanisha nini sasa?
Nimeamua mimi na Nilan tuwe kitu kimoja.
Wasema kweli ama nipime imani tu?
Haya ninayosema yanatoka moyoni.
Kama umeamua hivyo basi ni vizuri.
Lakini Nilan kuna kitu kimoja alinifanyia sijapenda hiyo.
Kitu gani hicho?
Nilan aliniharibu kizazi changu.
Kwani ulikuwa umemfanya nini?
Kwa sababu nilikuwa nataka kumchukulia demu wake.
Kwa hiyo kizazi hakikutolewa bure.
Lakini mimi nishamsamehe.
Ni sawa na pole sana.
Sawa, acha katafute senti za kutia mfukoni.
Shem, wewe ni mpuzi tena wa mwisho.
Yaani umefikia kiwango cha kunitusi.
Nitakutukana maana ndio chanzo cha dadangu kufa.
Mimi huyo Tony, chunga kauli zako, jua unaongea na nani.
Hata uwe nani, nitakueleza. Ati dadangu yahitaji msaada wako ukamtelekeza.
Tony, wewe bado hujafikia kiwango cha kunijibisha hivyo, sawa?
Dadangu alikuwa na ujauzito alafu ukamtoroka.
Wala sikutoroka, dadako ndio aliyeniacha kwa fikra zake potofu.
Sawa, nimekuelewa, niachie basi.
Wakati mwingine ukija vibaya kitakuramba, hapa sio kwenu.
Nimekuelewa, ilikuwa nifikiria vibaya Shem.
Samahani sana Shem kwa kutongoza, haikuwa dhamira yangu.
Usijali, nimekuelewa, maana ulikuwa sumbuliwa na adolescence.
Pia mimi naona hivyo, acha nizingatie maisha yangu, mambo ya wasichana sitaki tena.
Utakuwa umefanya jambo la maana Shem.
Nimeona ugombana na watu kisa wasichana haileti show nzuri.
Usiwe na haraka, wasichana watakutafuta wenyewe.
Asante sana kwa ushauri wako.
Sawa, utanikuta nyumbani.
Asikwambie mtu, leo hata sijui kama nimeamka na mguu gani, maana nimetoka kumkorofisha Branka.
Umeutoa wapi ujasiri? Na si wewe ndio ulisema Branka si mtu wa kuchezea.
Nilijitwika ushemegi na nikamfuata nikiamini hata nifanya chochote.
Roni, chunga sana, usiwahi mchezea simba aliyepoteza mtoto wake, sawa?
Maanisha nini haswa?
Yaani mtu awe na kidonda ndugu alafu kampachike msumari wa moto alafu muulize ajisikiaje.
Ndio azidi kunichanganya. Yaani leo umeamua kuongea mafumbo tu.
Kwa nini ulienda ukamkorofisha Branka?
Yaani ilikuwa na shauku, yeye ndo alihusika na kifo cha dadangu.
We, komea hapo, unaruhusu fikra zako potofu zikutawale. Na una ushahidi au ni porojo tu?
Nilishawishika maana ilikuwa na hasira. Nikikumbuka aliondoka na akamwacha dadangu mpweke.
Roni, kuvunjika kwa chuma sio kosa la muunzi. Acha kutafuta mauti wakati uko nayo shingoni mwako.
Ila nilianza kusoma lini vitabu vya kale, maana na mafumbo si hapa.
Sudi, nimeamua kuhama huu mtaa ili nisahau maovu yote niliyofanya.
Mbona mama kuchukua uamuzi huo?
Mwenyewe tu kutoka kwa akili yangu.
Ni sawa, uamuzi ni wako baba.
Kwa sasa acha ikajipange.
Wasalimie huko uendako.
Sawa, tutaonana majaliwa.
Ni poa, acha niende zangu.
Hata kama dadako alifariki, wewe bado ni shemegi yangu.
Ai, kwa kweli wewe una utu.
Asante sana, na sasa nimeorganize mpango wa wewe kwenda chuo kikuu. Waonaje kuhusu hilo?
Niko tayari, maana ilikuwa na ndoto ya kuwa plumber maishani mwangu.
Sawa, na huko unakwenda uzingatie masomo yako, maana huo ndio msingi wako wa kesho.
Sitazembea kabisa, maana nikipoteza hii chance ndo kwisha.
Tia bidii katika masomo yako, maana hicho unachoenda kukisoma inahitaji umakini sana.
Naahidi kutia bidii ili siku moja nijivunie kwa kile nilichokifanya.
Sawa basi, kajiandae na safari, si wajua aumbuaye nyayo safari ameianza.
Mpenzi, kwa sasa unatakiwa utie bidii sana,
Kwani tangu kitambo nilikuwa sina bidii?
kwa sababu hivi karibuni utakuwa baba kijacho.
Nafurahi kusikia hivyo, kweli nina nguvu za kiume.
Kwani mara ya kwanza ulijaribu kufanikiwa?
Si, lakini nilikuwa sijaamini.
Amini sasa, maana unaenda kuwa baba.
Vizuri, na mtoto wangu sitaki azaliwe huku.
Mbona wasema hivyo? Kwani huku kuna nini?
Macho ya watu wa huku yana husda.
Sawa, na utanipeleka wapi nikazalie?
Au mmoja uitao kwa mwanzia.
Huko ndo watu hawana husda.
Ndiyo, na sasa twende tukajipange sasa.
Sawa, kama utakavyo Lazizi.
Amini unampenda na wake anampenda pia, na siku zinakwenda aya, aya, aya. Na yule unampenda na wake anamwita dia. Aya mapenzi mwana kwenda aya, aya, aya. Oh, no, no, no. Ni yale yale mapenzi yalotesa mabibi na mababu hadi leo. Mie mwenzenu siawezi, ni bora shuhudie kwa mwenzio ama kwa video. Usione mtu analiaga kazani ni utoto,